Umeonyesha uwanamichezo bwana, umetua leo hapa KMC kutazama mchezo wa Simba na Tabora.
Yes, unajua sisi watu wa football tunapenda football bila kuangalia timu zetu ziko kiwanjani au wapinzani. Imepita takriban miezi miwili sijaiona ligi kuu ya NBC. Alafu nikasikia mechi ya Simba na Tabora iko karibu na nyumbani kwangu hapa Mwenge, nikaamua kuja kuenjoy burudani ya dakika 90. Ndo kama hivyo ndugu yangu, unaniona nipo kiwanjani.
Umeenjoy?
Yes, nimeenjoy football. Kuna nyakati Simba walikuwa wanacheza soka la kuvutia. Kipindi cha kwanza kama chote wamekidominate. Kipindi cha pili mpaka angalau dakika ya 70 ndo Tabora wakatuonyesha kidogo uhai wa mchezo. Na baadaye mechi ikatamatika kwa magoli matatu ya Simba na kuchukua alama zote tatu, mnyama akazichukua. Sema fresh, unajua ligi ni marathon, ndo kwanza. Kuna msimu ambao wote Simba ligi imeanza hajashinda. Nikumbushie kwa miaka hii 10 ya hivi karibuni, ni karibu mechi zote anashinda. Unaweza ukasema ashindagi tatu, lakini ndo Tabora huyu huyu ambaye last season Simba amemfunga goli 4 nyumbani kwake, sio tu hapa KMC Stadium, ashafungwa nyumbani kwake goli 4 na Simba. Nadhani the more ligi inavyozidi kusogea tutajua wapi wazuri wapi wabaya, lakini tuna imani na timu yangu kwa jinsi Simba wanavyocheza. Kwa mchezaji mmoja mmoja, yes, kuna wachezaji wameonyesha kiwango, lakini team wisely sioni kama inatuzidi sisi Young Africans. Wanaweza wakawa wameimprove dhidi ya wapinzani wengine, lakini je, Young Africans yuko pale pale? Young Africans na sisi tumeimprove. Kwa hiyo kama anahitaji kushinda hii title, anahitaji kukaza sana, kwa sababu kikosi changu nilichokuwepo nacho ni kikosi ambacho anayeingia ni mtu, anayetoka ni mtu. Wewe umemwona Mukwala, na leo nilipokuwa namwangalia nikawa namkumbuka Ahmed Ally, kwa sababu kila aliyokuwa akiruka akitua ameumia. Ndio nikamuelewa Ahmed Ally nini maana ya striker rookie. Yaani kila akitua kaumia. Nadhani ni mchezaji ambaye si unasemaga usimjaji mchezaji kwenye mechi chache, lakini kwenye hizi mechi tokea Simba ameanza kumwamini striker wa kawaida sana.
Sio wa zile tambo za wa.
Yule akiruka sio wa, akiruka tu ujue kwa madaktari wanaingia kuja kumtibu.
Kevin, unaona wachezaji wangapi wa Simba wanaingia kwenye kikosi cha Yanga?
Honestly kwa mechi moja haitoshi, lakini kwangu mimi walionivutia nadhani Dibra Simba Day amecheza vizuri leo, amecheza vizuri, anacheza na zile swag za mpira. Yaani anatoa pass kabisa, anajua pasi yangu itafika kwa mlengo na itaenda mbele. Nadhani na yule ambaye amefunga goli alitoka Mashujaa akaja Simba, anaitwa Kusegeka sijui Valentina Mashaka unaona kabisa body language ya mchezaji inakwambia analitaka goli. Mimi kabla hajafunga watu niliokuwa nimekaa nao nikamwambia hii mechi ikiisha huyu mchezaji hajafunga atajilaumu sana, kwa sababu ni kama analitaka goli, na hatimaye wakati si ukuta ukafika na akascore. Yaani Simba kuna baadhi ya maeneo wameimarika, lakini timu yao general bado. Kwa Debora wamewini kule mbele, kwa yule namba 10 napata ukakasi kwa sababu nimemwangalia YouTube, ni mchezaji mzuri kuliko hata waliosajiliwa, lakini kuanzia ameaminiwa kwenye kikosi cha Simba bado hajanipa kile kitu ambacho nilichokuwa namtegemea kama kwa daraja lake. Tusubiri mo ligi inavyozidi kusogea, anaweza akatuonyesha kitu, kwa sababu unaweza ukamkatia tamaa leo alafu kwenye mechi zinazokuja mbili akaonyesha ubora wa hali ya juu. Tusubiri kuona nini kitatokea, lakini kwa waliofaulu Simba kwenye usajili ni huyo Dibra Fernandez, huyo bwana mdogo kutoka Mashujaa. Nadhani na kwenye mchezo uliopita nani yule alicheza vizuri sana, Mutale, leo ameumia. Ndio sehemu ya mpira wa miguu, mchezaji muda wote anaumia. Kwangu mimi ndo wao watatu ambao amna sana. Na kuna beki alikuwa na dabu na Chamalone anaitwa sijui Sambade Karabusho Mwa. Yule mtu lakini kwa niliyemuona leo naye mtu kwa pale watakuwa na bato kali la kugombania namba.
Sawa, ukiona Simba kwa michezo ambayo umeshaishuhudia mpaka hivi sasa inaweza kushindana na nyinyi kwenye kuwanyang'anya title ama kuwavua ubingwa.
Kwa Simba niliyoiona inaweza ikarudisha ufalme wake nafasi ya pili. Kushinda dhidi ya Yanga sio kitu chepesi. Yanga unavyoiona anayeingia na anayetoka kama ninavyokuambia ni watu hatari sana. Kwa hiyo Simba angalau sasa hizi wana uhakika wa kumaliza ligi juu ya nafasi ya pili, yani ikiwa na maana ya pili na ya kwanza kama wataweza kushindania. Lakini nafasi ya tatu kule wanatoka kwa sababu wana timu nzuri. Unajua lazima tuwe watu wa mpira. Walivyokuwa Simba wanacheza last time na msimu huu wanavyocheza ni vitu viwili tofauti. Nani yule alikuwa namba 8 wanamuita Mvunja Kuni sijui Putini yule. Kanuti alivyokuwa anacheza ni mbingu na ardhi anavyocheza Debora Fernandez. Debora unaona ana utulivu, achezi rafu rafu za kipombavu. Kwa hiyo nadhani Simba wameimarika, lakini bado quality yao haijafika kama Young Africans. Yanga wataporejea kwenye ligi tutapata sasa mamlaka ya kuongea timu hivi ni bora. Yanga anaweza kaja kwenye ligi wakakusurprise na goli 5. Yanga anaweza wakaja kwenye ligi wakashinda moja, lakini mwendelezo wao unauona. Simba kama atakuwa na mwendelezo huu, leo wameshinda 3 soka safi, mechi inayokuja 3 soka safi, nitakwambia hata Simba wanaweza kutu challenge kwenye ubingwa. Lakini hii Simba ya kushinda 3 kwa sababu wameshinda goli 3, niseme wanaweza kuchukua ubingwa, ni uongo. Kukaribia ubingwa wa Yanga ngumu sana, ngumu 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 sana.
Wewe hujashtuka lakini.